Katika mbuga za wanyama, ukiambiwa utaje wanyama wakali na wanaoogopeka, utaweza kusema simba, chui na hata tembo. Lakini kuna kiumbe chenye maajabu na kinachoogopeka sana na wanyama wote porini. Kinajulikana kwa jina la nyegere. Nyegere, maarufu kama honey badger, aka the fiercest animal, ni mnyama mdogo wa familia Mustelidae anayetokea Afrika, Mashariki ya Kati na Uhindi. Nyegere huishi peke yake katika shimo alilolichimba yeye mwenyewe. Ni wachimbaji wazuri sana. Vile vidole vyao vyenye kucha ndefu na ngumu humsaidia sana katika kazi hiyo ya uchimbaji. Hata kama ardhi ni ngumu, ana uwezo wa kuchimba shimo linalomtoshea yeye kujificha katika kipindi kinachokadiriwa ni dakika 10 tu. Nyegere, tabia na mambo yake mengine, ni mnyama mwenye wivu na mapenzi makubwa sana kwa jike lake. Bwana, ukisikia wivu wa mapenzi, binadamu tunavunga. Nyegere ndo mnyama mwenye mapenzi ya kweli kwa jike lake au mke wake, kwani hutembea nyuma ya jike lake huku akiwa ameziba sehemu za siri za jike, na hata jani likigusa tu sehemu hiyo ya siri ya jike lake litalaluliwa na kupokea kichapo cha hatari. Maana wivu wake ni kwamba jani litakuwa limefaidi utamu wa jike lake. Na nyegere akikutana na mwanaume porini akiwa yuko kwenye mawindo au kuna kitu anafanya, atapokea kichapo cha hatari na atavamiwa katika sehemu zake za siri na kulaluliwa na kiumbe huyo, kwani ana maana kwamba utaweza kumtamani jike lake kwa sababu we ni mtu wa kiume. Nyegere anaweza kununua ugomvi mpaka kijiji cha sita. Walina asali ndio waathirika wakubwa sana wa hasira za nyegere. Nyegere hupenda sana asali na anaweza kuujambia mzinga wa asali na kuchukua asali na kula kidogo tu na kisha kumpelekea mke wake. Mlina asali akifika na kuchukua asali ya nyegere, hapo ndipo atakuwa amemchokoza nyegere, kwani atafuatiliwa mpaka nyumbani, na akifika anavunja mlango na kuingia ndani, na akishaingia ndani atamvamia yule mwizi wake wa asali na kugawa kichapo. Na ukizingatia milango ya vijijini si imara, watu wengi vijijini wameuawa kwa namna hii. Huko jijini Singida, alishawahi kusafiri zaidi ya kilomita 7 usiku akiwa anamtafuta mwizi wake wa asali aliyokuwa ameijambia. Alipofika akavunja mlango na kukuta watu wanne wamelala katika mkeka mmoja. Akabagua yule mwizi wake, akagawa kichapo, halafu akarudi porini kimya kimya. Huyo ndio nyegere bwana. Ana hisia kali sana, hata uwe mwizi wa aina gani lazima atakupata, kwani alimbagua mwizi wake tu na kugawa kichapo na kurudi zake porini kimya kimya, na hakuna mtu aliyejua. Ni mnyama mdogo anayependelea kula sana nyoka, kenge, majani, matunda, mizoga ya binadamu, chui, simba, duma, ndege na kadhalika. Kiufupi, anakula kila kitu. Nyegere anasifika kwa kupenda sana kula nyoka pamoja na asali, kwani ndio vyakula vyake pendwa. Nyegere ngozi yake ni ngumu sana kiasi kwamba mishale na hata mikuki au risasi ni ngumu kupenya katika ngozi yake. Ukitaka kumuua nyegere ni kumpiga katika fuvu lake la kichwa na kitu kizito au risasi kichwani. Katika Guinness World Book of Record, yeye ndiye the most fierce creature on the planet. Mwili wake haudhuriki na sumu ya nyoka wa kawaida, na ikitokea ameumwa na nyoka mwenye sumu kali, itamfanya alale masaa kadhaa tu na kisha ataendelea na kazi zake. Huyo ndo nyegere. Inasemekana kwamba mwili wake hudhuriki na sumu yoyote, kiasi ya kwamba ana uwezo wa kula nyoka na hata sumu ya nyoka isimzuru, kwani akimaliza kumla atalala kwa muda tu na ataendelea na kazi zake zingine. Ana meno makali na magumu sana yenye uwezo wa kuvunja hata jumba la kobe. Unaleta mchezo wewe, jumba la kobe si la kuvunja kirahisi, lakini nyegere analivunja kama biskuti. Alishawahi kukutwa akipigana na simba.
tembo na hata vifaru katika nyakati tofauti tofauti. Nyegere bwana anaweza kutunga safari isiyokuwa na maana, na anapochoka anaweka makazi popote, kwani ni mvivu katika suala zima la kutafuta nyumba. Akichoka katika safari zake, popote anaweka kambi, kikubwa ameona panamfaa, kwani nyegere hajali kuhusiana na afya yake, kwani anajiamini sana. Kitu kingine kinachomhusu mnyama nyegere ni mnyama mwenye maajabu sana, kwani alishawahi kukutwa akiwa amelala kwenye pango la mbwa mwitu na kapafanya kama vile kwake, kwani yeye ni the most fierce animal. Nyegere maarufu kama honey badger, inasemekana ngozi yake pamoja na nyama yake waganga wa kienyeji huwa wanaitumia sana kutengeneza dawa inayojulikana kama limbwata, kwani wanawake wengi hupenda waume zao watulie na wawapende wao sana. Kwa hiyo wanapenda kutumia limbwata kuwanyunyuzia waume zao kwenye vyakula ili kusudi wawapende. Basi siri ya hiyo dawa inatokea kwa nyegere, kwani nyegere ndo mnyama mwenye wivu sana kwa jike lake, hataki kuona mtu akimchezea. Na ukitaka kuona hasira za nyegere, jaribu kumchezea mke wake. Wanapatikana India, kusini magharibi barani Asia na Afrika. Nyegere. Kitu kingine cha kumhusu nyegere bwana, ni mnyama mwenye akili sana, kwani hata ukimfungia katika chumba au katika fensi na akaona vile ulivyofunga, ukiondoka tu atapanda juu na kufungua kama ulivyofunga na akatoka. Huyo ndo nyegere. Na nyegere wa barani Afrika wanasifika sana kwa utukutu, kwani nyegere wa Afrika ndio wenye hasira sana na wenye akili ya kuweza kumvamia hata binadamu. Usilete mchezo na nyegere. Inasemekana mapenzi ya kweli yapo kwa mnyama nyegere. Sisi binadamu tunavunga tu. Imeandaliwa na Damianus James Arunda kwa msaada wa mtandao. Usiweze kusahau, muda mwingine tutaweza kumtazamia kiumbe kisichojulikana kwamba ni mnyama au ni mmea kinachojulikana kwa jina la blob. Cha kufanya ni kusubscribe channel yangu ili kusudi uwe wa kwanza kupata notification ya hii story. Nikutakia siku njema na yenye mafanikio.